Hata kunipigia simu. Sasa ungenipigia simu shoga yangu. Ungeambia shoga yangu naenda kliniki. Kama tarehe yangu tungeongozana kama hivi. Au kama sio tarehe yangu basi ningekusindikiza shoga yangu. Kuniacha tena udogo wangu. Vipi? Maagizo yangu kwanza uliyazingatia yale maagizo niliokupa?
Ndiyo shoga yangu, nilifanyia kazi.
Bosi. Vipi? Naona mambo tayari tena eh.
Ah, nimemgeza ndugu yangu hapo.
Jamani, sasa ofisi umemwachia nani? Si ungebaki tu angekuja peke yake. Angekuja peke yake foleni yake ingefika tu kwa sababu ukija mwenyewe peke yako unakuwa wa mwisho. Tunakuja la zetu tena tunaingia mapema.
Hamna bwana, mgonjwa kidogo.
Ila mtoto wa kiume huyo. Nakwambia wa kike. Basi nakwambia ofisi tunajimilikisha wenyewe wanaoana. Mambo ndugu wangu. Kutiana kichefuchefu tena. Wenzio kitaka kutema mate na nyuka naenda kutema chooni. Haya kitu gani kunichefua chefua nataka nitapike? Unataka nitapike na kuuliza? Wenzio hajawahi kutema mate tangu bebe ujauzito. Wewe kutushapisha tapisha hapa kitu gani? Wewe ndio unataka kunichefua. Alafu kwa nini umevaa viatu mfano na mimi? Ina maana ulikuwa unanichunguza na kutoka nyumbani kwangu tena ukamwona wewe uvae. Umesikia sare ya jiji? Yaani una bahati wewe mke wa bosi, ningekutifua leo ningekutifua.
Namtulia bwana, tuko hospitali hapo.
Naomi hujasikia kichefuchefu?
Ah, kawaida tu shoga yangu.
Mwenzangu utakutema mate, nyanyuka shoga yangu, nenda katemee huko, usitaki kuchefua tena watu. Wewe, bahati yako wewe mke wa bosi, kufanya kazi.
Ndugu yangu vipi huko?
Kuna mtu. Ila vuta subra, akitoka tunaenda wewe zamu yangu. Unajua tena wewe cha gubu.
Eh? Takunipandisha mashetani tena eh? Wageni, mbona mibegi nyumbani kwangu?
Shikamoo baba.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba.
Dada samani, sijakufuata wewe hapa. Nimemfuata huyo. Hivi wewe mwanaume, una hata haya? Yaani BhailamRachelNaomy inakushinda hata simu kujua mwanao anaendeleaje. Wewe hujui mwanao anakula nini, hujui mwanao anavaa nini, mpaka mtoto ana miaka umri 13. Wewe upo duniani kama upo. Kwa hiyo mimi ndio nilitaka mimi unizalishe alafu mimi ndio yaani mimi ndio niache mtoto wako au? Au huyu mtoto mimi ndio ananihusu? Eh? Wewe si ndio ulikuwa unanipeleka mimi kliniki asubuhi, mchana na jioni wewe? Unanipigisha mazoezi mji mzima au sio wewe? Sasa leo mtoto ukashazaliwa unaniona mimi tena kiparagusi. Shoga, mimi nilikuwa napendwa wewe hujapendwa. Wewe si unatembezwa na miguu? Mimi nilikuwa nakodiwa huba. Lakini angalia leo. Huyu mwanaume hata sijui mwanaume wa aina gani, hata aibu haoni. Sasa baba, nimekuletea mwanao. Ukitaka kumtupa mtupe, ukitaka kumlaza chini mlaze, ukitaka kumlaza kitandani yenyewe mlaze chini, mtajua wenyewe. Naomba sasa hivi nipumue. Nilipotoka na mtoto mbali. Hakuna hata atakayenisema vibaya eti kampeleka mtoto kwa babake, hakuna. Aibu hiyo siipati. Sasa kazi kwako. Mwanangu, namba za simu unazo una?
Ndio.
Si unazo kichwani? Sasa lolote litakaloendelea katika nyumba hii naomba unifahamishe. Umesikia? Mimi nimekuleta hapa sio kama sikupendi, unanielewa? Nakupenda sana mwanangu kuliko kitu chochote duniani. Lakini nimemletea huyu hapa ajue uchungu wa mwana. Umenielewa? Wewe mtu afu unajiita baba, baba. Na umekosea sana kumwamkia huyu. Utajua mwenyewe. Sasa kama mnataka kumla nyama, kama mnataka kufanya utajua wenyewe.
BhailamRachelNaomy, kipindi chote ulichoishi na mimi humu ndani hujawahi kuniambia kama una mtoto, ila uliniambia kuna mwanamke ulikuwa unaishi naye na alikuwa na matatizo na ndio maana ukaamua kuachana naye. Sasa basi, sitogombana na wewe kwa sasa hivi. Nitadili na mwanangu mpaka atakapozaliwa. Alafu nikishajifungua salama salimini ndo nitadili na hilo. Hailati, Karibu. Mimi ndo mama yako. We koma we. Unataka kunizoea mimi. Unataka kunizoea kwa sababu nilikwambia mimi ni mamako. Mimi sio mama yako, umenisikia? Na wewe mama yako nilimvumilia tu. Nilimvumilia tena nilimuonea huruma kwa sababu nilikuwa nimetoka kliniki nimechoka. Uko kliniki amenitibua na hapa amekuja kunitibua. Hivi alikuja hapa anajitaa hapa mwenyewe amejaa tele. Anaona kama hapa kwake. Hapa sio kwake, hapa ni kwangu. Hii nyumba ni yangu mimi, namiliki mimi na mume wangu. Kwa hiyo usinizoee hapa kujifanya ninawisha nawisha. Wewe sio mtoto wangu, umesikia?
Wewe sio mtoto wangu. Mama yako kaondoka mchana nadhani ulimuona. Kwa hiyo usinizoee. Sijakuomba kuninawisha maji. Kuna mtu amekwambia ana shida ya kula hapa?
Kote kikula chakula. Kula mama. Mimi nakwambia kula. Kula chakula.
Kwa hiyo babako unamjua sana kuliko ninavyomjua mimi. Au ndio wewe mama yako kakusimulia huko ulikotoka eh? Kakutuma tena akamwambia nenda kamchimbe, kamchimbe. Babako yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Uje uanze kuongea ongea tena. Huyu babako kwa taarifa yako hapa hata nikitaka kumuinua saa hizi, naambia kanifuatie chips anafuata, kanifuatie baga anafuata. Huyu hana jeuri kwangu, umenisikia? Kama alikuwa na jeuri huko kwa mamako, sio kwangu mimi. Nikiamua muda wowote hapa hata saa 8 ya usiku atanyanyuka tena kutafuta mpaka apate.
Yamekuwa hayo. Chakula chenye kidogo, kwa nimefanya kosa kukwambia. Unavyokiona hicho chakula ndo hicho hicho, humo ndani hamna hata kidogo, ndo hichi hapa unavyokiona. Na unajua hali ya baba. Ameniacha tokea nikiwa mdogo. Haya wewe na wewe mwanao.
Wewe kelele bwana wewe. Ah. Unaona dabu la soka soka tu hapa.
Kwa nini nimefanya kosa kuongea?
Yaani usinizoee ujue wewe mtoto usinizoee wewe. Au nataka nichukue chakula nitupe huko tena tukae njaa wote. Jibu. Wewe babako ananijua vizuri kama nina mashetani. Mashetani yangu akipanda hapa nachukua na garagaza huko na kanyaga kanyaga. Nyinyi mnanichukuliaje? Umemtuma eh? Umemtuma wewe mwanao, umemsimulia tena eh? Anichokonoe chokonoe, si ndio eh?
Sasa mimi nimefanya kosa kuombea ule chakula. Kula mama, ili mtoto aliyekuwa tumboni apate nguvu, akija kuzaliwa afanane na mimi dada yake.
Yaani mwanangu mimi afanane na wewe? Wewe. Na sura yako ilivyokuwa chachu kama ukwaju.
Sasa mimi simefanana na mume wako.
Huyu si mbwa tu kama wewe. Unaona muona mtu huyu? Huyu mshenzi kama ulivyokuwa wewe.
Leo naambia mwisho wa siku anamfukuza chizi. Basi na yeye ukimwangalia vizuri, kama sio chizi basi ana dalili za uchizi.
Mimi chizi nakuuliza, vyeti vyangu si unavyo wewe?
Ah, mimi nimtolee mfano tu.
Ndawafanyia timbwili hapa, ndawakanyaga kanyaga. Alafu siende kushtakiwa popote kwa sababu mimi si chizi na vyeti unavyo. Mshenzi wewe. Tena unikome na usinizoee na wewe mtoto wako. Nitawafungia nje mimi hapa.
Basi kula hata huyo samaki.
Wewe koma, alafu mtoto mbona ananizoea zoea?
Nini?
Mama ita bajaji. Ita bajaji.
Nini?